Kupeleka nusu finali. Striker mzee. Yaani kwa mantiki, kwa sababu kwa leo hii tumejihakikishia kwamba ubingwa hatuwezi kupata na wala nusu finali hatuwezi kwenda, kwa sababu Saido ana uwezo wa kutupeleka nusu finali.
Wote wote mmembebesha Saido.
Saido amefeli, nafasi nyingi ziko za wazi, tumefeli, wachezaji wamepanic, ndio hivyo.
Mnasema mnamweza huyu.
Ndio tunamuweza, mechi haijaisha lakini tutaenda kumpigia kwake, lakini kwa Saido kama ataanza hawezi kutuvusha.
Mnaenda kupindua meza?
Ndio, inawezekana. Ndio inawezekana.
Simba hii hapa.
Ndio.
Simba ya Jobe.
Ndio.
Ya Fred.
Ndio.
Hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa Mkapa toki mtu.
Ndio, hiyo hiyo. Goli lenyewe liko la mdondo tu tufunga.
Kumbe la mdondo leo.
Goli la mdondo, goli la mdondo. Niambia wana mipango gani walikuja na mipango gani? Wameshambulia mara ngapi?
Wamekuja na mapipa.
Acha bwana, mapipa kitu gani? Hata wangekuja na viatu, sijui wamekuja na nini, lakini tutakuwapigia kwao.
Bado mnataka nusu finali.
Ndio.
Mnatamani
Ndio, tutampiga 2-1 kwao. Tutampiga 2-1 kwao.
Mnampiga 2-1?
Ndio, sisi tunaenda, yeye anabaki. Sisi tunakuwa na goli 2, yeye ana moja. Sisi na goli 2 za ugenini.
Kwa hiyo yeye anabaki.
Ndio hivyo.
Lakini leo ameshindwa kumaliza mechi nyumbani.
Bwana, mpira ni dakika 90. Alafu mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo leo wametuwini mwa mapema, kwa hiyo tunasubiri tuende kuwafanyia kwao. Basi ndio hivyo.
Kwa Saido
Saido hawezi kutupa ubingwa wala kutuvusha. Kocha asirudie kumchezesha Saido. Aanze na watu wengine. Chama anaweza, unauliza. Hiyo ndio goti Tanzania, Afrika.
Na leo umemuonaje Chama?
Yuko fresh fresh kabisa. Fresh.
Amekukosha alivyocheza.
Ndio kacheza vizuri, ila tu ni kwamba mipango, kwamba mwalimu alikuja na falsafa kwamba tucheze kuanzia nje, wale wakamekaba nje, katikati mwalimu ameshindwa kumwanzisha striker, akamwanzisha namba 10 ambaye alikuwa anakimbia Saido katikati kwenye eneo la kiungo la striker. Na ndio maana tulipokuja kufeli hapo. Ukiangalia Kibu kafanya kazi kubwa, striker hakuna mtu.
Kwa mwalimu alikosea.
Ndio kafeli kidogo mwalimu.
Kwa mwalimu kakosea.
Kafeli ndio kuanzia striker kai Saido.
Benchika kafeli.
Ndio, kwa nini sasa?
Benchika general. Brigadier.
Ndio.
Section Benchika kafeli. Benchika kafeli. Benchika wewe.
Sisi tumefungwa kafeli, kwani uongo? Tumefungwa kafeli.
Benchika kafeli. Bado hakuna nafasi na Benchika. Hauna nafasi yani.
Tunaenda. Yaani kafeli kwa leo, lakini mechi ijayo tunaenda. Ndio.
Wewe tusubiri mechi.
Subiri mechi ijayo, tunampiga kwao.
Na mimi nilitoka kule Kenya, niko hapa, nimekuja niko na 1 week. Niliwish tuko tutafunga mbili, lakini hata hii moja wako wametufunga, wamebahatisha jo. Na sisi tuko tunajua tutalipa kule tukienda kwao. Na mimi niko pia kugharamia yote kutoka Kenya na kwenda kule kwao pia. Ila miko nimeumia, lakini kwa sababu niko shabiki tu, sina budi nikubali matokeo jo. Lakini wajue kabisa ukikimbiza mie na ukanikamata, usijisifu wewe. John Sifu, na mimi niko na kukimbiza. Na ndio maana mimi niko napenda timu yangu. And I like Simba kote kule Nairobi, Mombasa, Naivasha, kote kwetu Kisii, niko napenda Simba. Nimetoka kule kwa mapenzi yote. Inauma ujue.
Usilie. Usilie, umependa mwenyewe. Asikaipenda mwenyewe. Angependa Kagera Sugar angelia.
Niko really, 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 and I'm feeling hapa.
Kipenda roho.
Umesikia ndugu yangu?
Kupenda roho.
Nasema vipi Simba anaenda kufanya maajabu kule kule Misri. Nasema vipi Simba nusu finali anaenda, kaka usilie. Simba nusu finali anaenda. Kinachokuliza nini sasa? Simba anaenda kufanya maajabu kule kule. Sisi tunajua hapa uwanja kuna vitu tumefanyiwa, lakini haina shida. Sisi tunajua kuna vitu vimefanyika. Lakini nasema vipi sisi tunaenda kufanya maajabu huko kwa Misri. Nasema vipi Simba anaenda nusu finali. Kama Simba hajaenda nusu finali, mimi nitakupa 100,000.
Lazima tutakuja kurudisha hiyo, tutarudisha yote.
Nakwambia kabisa. Simba asipoenda nusu finali mimi nakupa 100,000. Mtafute.
Sawa.
Simba asipoenda nusu finali, mtafute nikupe 100,000. Ndio kule kule kwao anatoka.
Uko good brother, uko good.
Simba anaenda nusu finali. Ndio nakwambia kabisa.
Kaka
Kule kule Cairo.
Game yetu imekuwa kama lesson. Kesho wao wanaingia katika field. Hatarajii watafanya makosa ambayo makosa tumefanya sisi. Kwa sababu hata kipindi cha kwanza jinsi tulivyocheza ni tofauti na kipindi cha pili. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba watafanya vizuri na sisi pia dakika 90 zijazo tutafanya vizuri inshallah.
Mara ya mwisho kucheza Cairo mlipata sare ya 1-1 na mcheza mchezo mzuri.
Naam, ndio.
Pengine mnaamini kwenye hatua ambayo mko nayo sasa hivi mnaweza kufanya hivyo kwenye raundi hii?
Ndio, nyakati zinabadilika kwa sababu kwa Mkapa ilikuwa hatoki mtu, lakini kwa hivi sasa kwa Mkapa anatufunga na bado si nje tuenda kuleta competition. Ilikuwa zamani tukienda nje tunafungwa, lakini sasa hivi tumeanza ku draw, tunashinda mechi za ugenini. Kwa hivyo niwatie moyo wana Simba, bado tuna uwezo wa kuwatoa Al Ahly kwao. Kwani mwaka 92 Stella Abidjan ilikuwaje? Tulifungwa hapa.
Baada ya kufungwa 93 yes. Kilitokea nini huko kwao? Wana Simba, ni kipindi ambacho tunatakiwa kuwa pamoja kipindi hiki. Nimemaliza.
Samani hapa, samani. Mimi na mambo mawili au matatu. Wanachama na mashabiki wametoka mikoa tofauti tofauti kwa ajili hapa. Kuna wenzetu mpaka leo wamepata ajali sababu ya mechi, kwamba watu timu ipo kwenye nini, kwenye damu. Sisi cha kuomba tu, kwanza nimpongeze sana Kibu Denis, tumeona kila mtu uchezaji wake, lakini tunachokuja kuzungumza, tunaomba kwa wakati mwingine na tunalia kama sio miaka mimi mitatu, mashabiki na wanachama tunazidi kulia. Tukifika nyakati za uchaguzi, za nyakati za usajili, viongozi hawako makini. Leo hii wanaleta kina Fred. Fred hatujamwona. Fred kama tunamleta kwa mshahara mkubwa, tunataka tumuone uwanjani na perform. Sasa amekuwa tegemezi mchezaji wa ndani ambaye nani? Ni Kibu Denis. Tunaomba kwa wakati mwingine haya mashindano kiukweli, wanachama na mashabiki yametumiza kwa haya matokeo. Tuombe sana viongozi Chai ya Gene, Mangungu wajaribu kukaa chini na kuangalia. Mashabiki leo tunarudi mikoani. Sasa tunarudi na nyakati zipi? Cha msingi wakati wa usajili unavyofika, waangalie sana wakati wa nini? Wakati wa usajili. Wachezaji kipindi cha kwanza ni kweli tunaona wanacheza vizuri, lakini ikifika kipindi cha pili wachezaji tunaona ni wanachoka kabisa vibaya mno. Sasa tunaomba tena, watu tunaumia, yani tunaumia, tunaomba ikifika wakati wa usajili, hebu wawe makini sana. Yaani kuna wakati watu watafika hapa uwanjani wataona mashabiki hamna. Sasa tunaanza safari za kurudi mikoani, lakini tunarudi na maumivu. Sisi tumetoka Njombe, ndio tunaumia blaza, lakini sio mtu unakuja unaongea hapo unasema hivi kwamba tulizike na matokeo. Sasa tumlaumu nani jamani? Tumlaumu nani? Kama tunasema leo hakuna mtu wa kumlaumu. Hivi tunashindwa kusema kwamba tuombe viongozi waone maumivu ya watu tunavyoumia. Tuombe wakati wa usajili wafanye usajili wa makini. Bora hata Fili na Baeki bora angebaki kuliko wale kuja. Fili na Baeki wangetusaidia hii game.
Umezungumzia usajili, lakini mpaka mnakutana na Al Ahly mchezo wa pili hakutokuwa na usajili. Nini kifanyike kwa wachezaji ambao mko nao muhakikishe mnafuzu?
Mimi cha msingi niombe tu, kutokana na maumivu tuliyopata, wanachama, mashabiki, sisi ni timu ya kwetu. Kinachotupasa tushikamane kwa kipindi hichi kigumu, tuiombee timu yetu itakaposafiri waende wakaperform, kwa sababu matokeo huwa yanabadilika. Kwa goli hili moja tuliofungwa linaweza likatupa funzo mechi inayofuatia ya tarehe 5 tunaweza tukaenda kupata ushindi kule bila mtu kufanyaje, bila kutegemea. Lakini bado narudi pale pale kwamba yani mimi nalia kwa, yani nalia kwa hali tulionayo, lakini bado naomba mashabiki, wanachama wote, mechi inavyosafiri tarehe 5 tuiombee isafiri salama, ikacheze vizuri, wakwenda kusupport tukasupport kule kule, ili ikatupa ushindi, turudishe furaha yetu.
Na kama unaondoka kwenda Njombe au unamaliza mchezo wa kesho?
Mimi naanza safari, si nitaendelea kufanya nini hapa zaidi, naendelea kuumia nikiendelea kubaki hapa.
Jirani yako.
Hiyo game sio ya kwangu. Mimi game sio ya kwangu. Mimi nimekuja kuangalia game ya kwangu ambayo yenye mapenzi nayo. Hiyo watakuja wao wenyewe huko. Ila mimi namtakia tu hapa kama mtani. Kama mtani mimi namtakia kwenye hii robo finali kwamba sio kwamba sisi tulivyoumia nao waumie, kwa sababu tunasema ni taifa. Tunahitaji nini? Timu zitangaze kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunachowaambia watani wao wakaperform vizuri, tunaombea ishara wakishinda basi ndio hivyo. Hatuwezi tukasema kwamba tumwombee mtani ashinde. Mtani tutapambana naye kwenye mashindano ya ligi ya ndani, lakini ligi ya nje Simba Yanga inabidi tuwe kitu hiki kimoja, kwamba tunavyoipaisha timu maana na taifa letu linakuwa juu sana.
Kilio iko baada ya Simba kupoteza mchezo.
Hawezi kutupa ubingwa.